Sasa pale ambapo tumeishia tulisema ya kwamba kuna mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyazingatia katika mziki. Kwa hivyo basi ndipo ambapo tunaendelea nako. Kuna basic elements ambapo kwa Kiswahili nasema mambo ya msingi katika mziki, ndipo ambapo nilikuwa nataka nikuonyeshe kwa kutumia maandishi. Jambo la kwanza unaweza ukaona ni sound. Ni sauti, kwa jina la Kiingereza ni sound. Sauti ni muhimu katika kufanya mziki. Ili basi mziki uitwe mziki, ni lazima kuwe na sauti. Ile sauti ndio inaweza ikasema kwamba hiki ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia kuna kitu kinaitwa melodia. Melodia ni mpangilio maalum wa noti za kimuziki ili kukamilisha wazo lililokusudiwa na mtunzi. Umeona, ni mpangilio maalum wa noti za kimuziki, kwamba unakuta mtu anakuambia melody haijakaa vizuri, yaani ni ule mpangilio, kama kuna biti fulani ambazo nitakuonyesha ndizo hizo ambazo zinafanya muziki uwe vizuri. Baadaye tunapokuwa tunaendelea tutajua hizo noti zikoje na ziko vipi, tutaelewa baadaye. Lakini ya tatu ni mwafaka wa sauti au harmony. Ni noti zaidi ya moja zikiimbwa au kupigwa pamoja na kutoa mlio unaoridhisha masikioni, basi mlio huo ndio mwafaka wa sauti. Tunaendelea tukiangalia kitu cha nne ni mdundo au rhythm. Ni utaratibu wa mapigo ya nguvu na mepesi yaliyopangiliwa kuleta msisimko fulani. Ni uti wa mgongo wa sauti. Bila mdundo, bila rhythm, kunakuwa kiukweli mziki bado unakuwa haujakamilika kabisa, kwa sababu ni utaratibu wa mapigo ya nguvu na mepesi. Tutakuja kuona hapo baadaye, nitakuja kukuonyesha mapigo mafupi, mepesi na ya nguvu yakoje. Lakini pia kuna kima cha sauti, zile pitches. Mziki hufanywa kwa vina mbalimbali vya sauti. Kuna vina vya juu, wale wanasema wanaimbaga sauti za juu. Kuna vina vya kati na kuna vina vya chini. Lakini vina hivi vikizidi sana vinaweza kukosa sifa ya kimuziki. Kwa mfano mtu unakuta anaimba, anaweka kona, sasa inakuwa kama bata au inakuwa kama nanili chura kwenye maji, yani haeleweki anaimba nini. Ukishakusikia sauti ya chura unaweza ukajua kwamba vina vimezidi, yani chura akazidisha vina. Basi tukienda sehemu nyingine tunaenda kuona aina ya noti. Aina ya noti hapa tunaona kuna aina ya noti, kuna umbo, kuna jina, kuna mapigo. Kwenye aina ya noti tunaanza na note, kuna noti nzima ambayo ina umbo kama yai, jina lake ni noti nzima au whole note. Alafu pia kuna mapigo au beats. Kwenye hii noti nzima ina mapigo manne. Mapigo manne: 1, 2, 3, 4. Lakini pia kwenye noti ya pili ina umbo kama la lungu. Hii ni nusu noti min, sawa, ni nusu noti au unaweza kusema half. Mapigo yake ni mawili. Alafu pia kuna ya tatu ina umbo, kuna noti ya tatu ambayo inaitwa robo note au kota au crochet, unaweza majina yote yake. Lina umbo kama la lungu, ili lina pigo moja tu, sawa, ambalo hiyo ni mifano na kutolea. Lakini kuna noti ya nne ambayo ina mfano wa kibendera, yenyewe inaitwa kinane au quiver, sawa, ina nusu pigo, yani nusu lake ni nusu pigo, ni nusu pigo. Lakini pia kuna noti ya tano ambayo hii ni nusu kinane ambayo ni semi quiver. Umbo lake iko kama kibendera. Yenyewe hii ina robo noti. Haswa kujifunza vitu kama hivi kwa sababu huu ndo mziki wenyewe. Tunapokuwa tunaendelea na masomo haya tutajua hizi kazi zake ni nini hasa kwenye mziki na kwa nini tumewekewa hivi vidunguri. Kwa nini tusiwekewe samaki tukawekewa vidunguri? Tutakuja kujua baadaye na utaelewa vizuri kabisa katika masomo yetu ambayo tunaendelea. Usiache kufuatilia masomo yetu ambayo tunaendelea kujifunza.